Kama mnaofahamu kwamba bandari ndio lango kuu la uchumi. Nimesema kwamba asilimia 37 ya mapato yanayokusanywa na TRA yanapitia bandari, hasa bandari ya Dar es Salaam. Mwaka jana takriban trilioni 7.75 zilipatikana kupitia bandari ya Dar es Salaam. Sasa kupitishwa kwa azimio hili inafungua milango mipana sasa kwa ajili ya wawekezaji hasa kutoka Dubai, DP World, kuja kufanya kazi ya uwekezaji hapa bandari ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua kwamba DP World ni kampuni kubwa, ni kampuni katika kuhudumia mizigo, ni kampuni ya tatu duniani. Kampuni ya kwanza ni Singapore International kutoka Singapore, ya pili ni Hutchison ambayo ilikuwepo Dar es Salaam, hawakufanya vizuri wakaondoka. Ya tatu ni DP World. DP World ni kampuni kubwa, ina mtandao mkubwa, inafanya kazi kwenye bandari 6 Afrika, inafanya kazi kwenye bandari 31 Afrika. Unaona sasa mtandao wake ulivyokuwa mkubwa. Ukenda China, ukenda Asia wako, ukenda Australia wako, ukenda kila unapokwenda DP World wapo. Isitoshe, DP World ana kampuni ya meli P&O pale Dar es Salaam naiona ina karibuni meli 100. Pia ina kampuni za meli kwa ajili ya watalii. Tunaamini kuingia kwa DP World hapa atafungua milango ya kiuchumi hasa kupitia bandarini. Hii ni mwanzo, tunaamini uko mbele kutakuja na wawekezaji wengi watakuja bandarini Dar es Salaam. Nia yetu ni kuwashindanisha. Ukishindanisha wawekezaji kama wawili watatu, utapata matokeo chanya kabisa katika bandari za Dar es Salaam. Mimi tunaomba, tumewasikia Watanzania maoni yao, wameongea mengi, na sisi kama hapa tupo serikali tumeyachukua, tunaenda kufanya kazi kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Profesa, kwa mwananchi asiyeelewa kabisa wale nchini, hebu tuambie kitu gani kimefanyika, ni mkataba ni nini mpaka sasa hivi tumefikia hatua?
Kawaida tulikuwa na makubaliano ambayo serikali yetu na serikali ya Dubai ilisaini. Na kawaida makubaliano haya hayawezi kutekelezeka mpaka iridhiwe bungeni. Na leo tulilolifanya ni kuleta makubaliano hayo, yamezungumzwa, waheshimiwa wabunge wamechangia, wameletewa maoni yao, na sisi kama serikali tumeyachukua hatua inayokwenda sasa kuyafanyia kazi, na kutoka hapa sasa tunaendelea na mikataba mbalimbali. Kuna mkataba wa kwanza ambao unaitwa mkataba mwenyeji, sijui nchi mwenyeji. Kuna mikataba mingine mbalimbali ya uwekezaji, nyingine ya kujenga, nyingine ya kuendesha bandarini maeneo mbalimbali. Kwa vile tutaendelea nayo hatua kwa hatua ili kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuifungua bandari yetu ambayo tunaamini tukifungua asilimia 62 ya bajeti ya serikali ya Tanzania inaweza kutoka bandari ya Dar es Salaam.